Ziara ya siku 4 ya Rais William Ruto nchini Marekani imekuwa njia mwafaka kwa Kenya na Marekani kujenga mahusiano yao ambayo yamekuwa kwa miaka 60 sasa. Kulingana na wataalamu wa masuala ya kidiplomasia, ziara hii imetoa fursa kwa Rais wa Marekani Joe Biden kuonesha kujitolea kwake katika kuboresha uhusiano na Afrika. Stanley Nyaringita anaangazia jinsi mahusiano haya huenda yakaibua utata nchini Kenya. Hivi Kenya inaendelea kuegemea upande wa mashariki mwa ulimwengu ili kupata misaada tofauti tofauti.
Ni miaka 16 tangu nchi yoyote ya Afrika kupewa fursa ya ziara nchini Marekani, huku uhusiano wa Kenya na Marekani ukionekana kuzua tumbo joto miongoni mwa baadhi ya mataifa mengine ya Afrika. Hata hivyo, uhusiano huu unaonekana kufaidi mataifa yote mawili, lakini swali ni je, Marekani inalenga kufaidi kitu gani haswa? Kwa mujibu wa Macharia Munene ambaye ni profesa wa historia na uhusiano wa kimataifa, anasema huenda hatua ya Kenya kupeleka polisi nchini Haiti ni mojawapo ya sababu zilizochangia mwaliko wa Ruto nchini Marekani. Ziara hii inajiri baada ya uongozi wa aliyekuwa Rais Donald Trump, ambaye wakati wa hatamu yake uhusiano wa Marekani na mataifa ya bara la Afrika ulififia maradufu. Mara si moja Trump alionekana kurusha cheche za maneno makali dhidi ya Afrika, hali ambayo iliyalazimu mataifa mengi kukumbatia uhusiano wa kibiashara na hata kisiasa na taifa la Uchina.
They are going to talk about China, telling Kenya to stop dealing with China. That's what they're going to be saying. Cut down your links with China. And the reality is that this is not going to happen.
We cannot do without China.
No, I mean, it's not we cannot do without China. It's not in our interest to do without China. It's not.
Kwa upande wa wataalamu wa sekta tofauti, ziara ya Ruto Marekani itatoa fursa kwa rais wa Marekani Joe Biden kuonyesha kujitolea kwake katika kuboresha uhusiano na Afrika.
The Americans are very good. Give them credit for being very good in making promises. Just like many of the Western powers.
Do they deliver?
They have a problem delivering.
Rais William Ruto ameweka kipaumbele masuala yanayohusiana na deni la kitaifa, na inaonekana kuwa Marekani inaweka juhudi za kuisaidia Kenya kwa kusihi mataifa yaliyoendelea kupunguza madeni yanayokopesha mataifa ambayo yanaendelea kwa sasa. Hayo yakijiri, viongozi hawa wawili wanatarajiwa kuzindua mpango mkakati unaojulikana kama Ruwaza ya Nairobi Washington, ambao unalenga kupunguza vizingiti vya kifedha hasa katika mataifa ambayo yana madeni makubwa ili kuyasaidia kulipa haswa yatakapolemewa na mzigo wa deni. Uhusiano wa Marekani na Kenya ambao unaonekana kuimarika baada ya ziara hiyo ya Rais William Ruto huenda ukaibua utata hasa Kenya itakapoendelea kuegemea upande wa mashariki mwa ulimwengu ili kupata misaada tofauti. Haya ni kwa mujibu wa wataalam katika sekta ya kidiplomasia.